Hawa washikaji mimi nimeelewa sana, yani kwamba masters ambazo ziko bwana ndo kama hivi ambavyo naona. Bwana, habari zenu?
Safi, habari?
Kwema kiongozi, mimi naomba nikae hapa kati eh.
Karibu.
Kwema madam.
Kwema.
Hongera sana bwana, masters ni kitu ambacho huenda basi ni ndoto ya kila kijana.
Kabisa.
Hivi brother unaitwa nani hapa tukianza kwako?
Kwa majina naitwa Samson Mtesigwa.
Yes.
Ndio.
Ni masters ya nini leo?
Ya, ni nimehitimu masters ya mipango pamoja na usimamizi wa miradi. Ndio.
Wewe ndo afisa mipango au tunakuhitaji?
Afisa mipango.
Afisa mipango. Kwako madam?
The same, ni Master of Science in Project Management.
Hivi katika usomaji wenu wa masters kitu gani ambacho kilikuwa ni kigumu lakini pia kitu kipi ambacho kilikuwa ni chepesi?
Kawaida masomo yote yanakuwa ni magumu na wepesi ni vile mnavyo zaidi mnavyosoma, mna discuss, mnavyo practice ndivyo unavyoona wepesi wake. Unajua unapokuwa kazini ukiwa una practice ndio unaanza kuona vile ulivyovisoma ndio vinaanza kufanya kazi.
Yes.
Sasa. Yes.
Brother, mimi natamani nijue kitu kimoja tu kutoka kwako kwamba vibe la graduation ya ile ya batch ile na ya leo ya masters tofauti zake zitakuwa ni ipi hapa hivi?
Vibe ni kubwa kwa sababu achievement pia imeongezeka. Yeah, ni kitu ambacho ni ndoto ya kila mmoja kufikia hapa. Sio kila mtu anafika hapa.
Yes.
Kwa hiyo mimi kufika hapa ni jambo la kucelebrate na kumshukuru Mungu. Yes.
Kwa yule kijana ambaye mpaka time hapa wanaogopa kabisa maswala mazima ya masters, wanasema hapana kabisa, wenyewe wanasemaga nehi. Nini ambacho tunaweza tukamwambia?
Ninachoweza kumtia moyo ni kwamba lazima upambane, weka ndoto, uweze kuyafikia malengo. Mungu akikubariki basi unakuwa mshindi.
Si ndio?
Yes.
Bwana mimi bwana na taratibu moja ambayo nafanya. Ningependa kidogo niwavuruge vuruge kwa elimu ambayo tuko nayo au kwa uwezo ambao tuko nao. Anaanza kwako madam, tungetumia njia gani kumwaminisha nyani asali ni tamu kuliko ndizi?
Kumwaminisha nyani asali ni tamu kuliko ndizi?
Yes.
Atakapoionja.
Na sasa yani mpaka onje mwenyewe.
Yes.
Wewe binafsi ipi ambacho ungeweza kukitumia kwamba inabidi ajue?
Kwa sababu ni nyani, ndio nyani ukichukua ndizi anaiona kwa macho. Kwa hiyo ataitaka ndizi kuliko asali. Lakini mimi nikianza kula ile na asali, afu nikaonyesha kwamba ni tamu kuliko ile ndizi, afu ndizi nikaweka pembeni. Obvious atataka naye kutesti asali.
Si ndio? Kwako brother ungefanyaje?
Mimi kikweli ningechukua asali nikaipaka kwenye ndizi.
Bwana bwana.
Nikampa ajaribu, maana angeanza kulamba asali. Kwa hiyo utamu angeupata wa asali.
Angeujua.
Yeah, angeujua.
Bwana mimi naitwa Aliz na Ali pale mjini Instagram, na washikaji ambao niko nao basi ni masters holder, yani kwamba ni wana ambao wanamiliki kitu ambacho nimekusanua. Wewe binafsi basi nini ambacho ungekifanya? Behind the camera ni mshikaji wetu ambaye Juve ndo jina ambalo anafahamika ile mbaya. Ofisi ni moko ni iaamediatz, tunasemaga ndo mchongo.